Wakati zoezi la BOMOABOMOA likiwa linafanyika Dar es Salaam na maeneo mengine ya Tanzania ambapo reli inapita, zoezi hili pia limehamia Arusha ambapo kama unakumbuka mamlaka ya reli iliweza kutoa taarifa kwamba watu wote ambao wamejenga usawa wa mita 30 upande wa kulia pamoja na kushoto mwa reli, nyumba hizo ambazo zimepigwa alama ya X zitabomolewa. Na hapa ninapozungumza ni Darajambili Arusha, ambapo kuna wakazi ambao tayari wengine wameshaanza kubomoa nyumba zao, na eneo hili pia ni miongoni mwa maeneo ambayo reli itapita. Kwa hiyo AyoTV pamoja na millarday.com imepita mtaani kuzungumza pia na wananchi ambao walikuwa wanamiliki nyumba hizi, lakini pia ni wakazi wa Darajambili wakati zoezi hili la BOMOABOMOA likiwa linaendelea. Na taarifa ambazo zimetoka ni kwamba walipewa siku 30 kuhakikisha kwamba wameshabomoa, na siku hizo tayari zimeshapita.
Naitwa Olympia Paul Shayo, hivi sasa na miaka 63. Kwa kweli katika hii hali ya BOMOABOMOA imetuathiri sana na hatuna mahali pengine pa kuhamia. Tuko hapa toka mwaka 69. Eneo hili tuliachiwa na wazazi wetu. Mahali popote pa kuhamia kwa kweli hatuna. Na notice tuliyoipokea kama mwaka juzi ambayo ilikuwa imetolewa kwenye magazeti ilikuwa ni mita 15. Lakini tunasikitika sana na tuna uchungu mkubwa walivyokuja kutupimia mita 30. Na hivi sasa mpaka sasa hivi tumebomoa, hatuna mahali popote pa kwenda. Sasa sijui kama serikali inatufikiriaje. Watatutafutia maskani mengine au watatuja kutupimia hiyo mita 15. Mpaka hivi sasa hatujapata jibu lolote. Nyumba yangu ilikuwa na rumu 10. Hivi sasa nimeshabomoa rumu 6 zote na mahali pengine pa kuhamia kwa kweli sina kabisa. Kuna eneo lililobakia kidogo ndio nilikuwa nimerekebisha pale, ninaishi hapo kwa shida, maana ni eneo dogo sana. Kwa kuishi ni shida sana kwa sababu nina familia kubwa na wajukuu, nina watoto, hapatoshi kuishi kabisa. Na naishi katika mazingira ya kujitegemea. Sina msaada wa aina yoyote, mimi ni mjane.
Mimi naitwa Jumanne Omari Kimolo, mwakilishi wa nchi hii. Mimi nakumbuka panapokuwa tarehe 24 mwezi wa 9, nafikiri mwezi wa mwaka jana nafikiri. Mimi nilikuwa mgonjwa. Baada ya kuwa mgonjwa, mke wangu alikuwa yuko nje. Walipita watu hapa kuandika hizi nyumba pamoja na hii kiwiski cha idara ya maji na kuandika nyumba yangu hiyo kwamba imeandikwa ni bomoe. Bomoe muda wa siku 30. Usipobomoa siku 30 utapata matatizo, na matatizo yenyewe ukija kibomolewa lazima ulipe milioni 6. Nikaona kwamba siwezi mimi kushindana na serikali, niliwahi kuanza kubomoa.
Unalala wapi?
Nimepata athari kwa sababu ilikuwa ni mita 15, ikaja ikachukuliwa mita 30. Sasa ni kitu cha maajabu ambapo ilikuwa ni mita 15 kutoka kwenye reli kuja paka katika hii mita stima hiyo ni mita 15. Lakini wale mabwana walipokuja kule wamekuja kuchukua mita 30.
Naitwa Steven Peter, mkazi wa kata ya Darajambili, mtaa wa Ndarvoi. Mimi upande wa kulipokea hili siwezi kwa kweli kusema ni sawa ama si sawa, ila kwa upande wa serikali hatuwezi kubishana nalo, kwa sababu wenye vipimo sahihi wahusika wa railway, naweza kuwa upande wa railway labda kipindi ya nyuma walikuwa mipaka yao ndio ilipo, au labda upande wa railway wameamua kuongeza mipaka. Sasa kwa upande huo sisi hatuwezi kuzungumzia zaidi. Cha kuzungumzia zaidi ni kwamba serikali iangalie juu ya hawa watu, kama ni kweli walikuwa ni wavamizi, serikali ndio waangalie kwamba itawasaidiaje.